Hali ilivyo kwa Mwalimu Onesmo Mnkondya imekuwa ni furaha kubwa sana kwa watu wa Mbozi, lakini pia namna wanavyoendelea kumiminika kwa wingi kuja kumpongeza na kumshukuru Mwalimu Onesmo Mnkondya imetengeneza hisia kubwa na upendo mkubwa sana. Lakini ifahamike wazi, tangu mapema asubuhi ya tarehe 5 mwezi wa 8 2025 watu wameendelea kumiminika kwa wingi baada ya ushindi mkubwa aliopata mdau wa michezo na maendeleo mkoa wa Songwe, mbunge mtarajiwa Mwalimu Onesmo Mnkondya aliposhinda katika kura za maoni kupitia kiti cha Chama cha Mapinduzi. Ifahamike wazi kwamba alikuwa na wagombea 6 ambao wanagombea kiti cha ubunge jimbo la Mbozi, lakini ameibuka kidedea kwa ushindi mkubwa wa kishindo na imezua hisia kubwa na nzuri sana. Lakini tulikutana na baadhi ya wadau ambao wanapenda ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya Mwalimu Onesmo Mnkondya, mdau wa michezo na maendeleo mkoa wa Songwe. Hebu tusikie ni vitu gani ambavyo wamevizungumza. Hii ni hisia yao. Hii ni Maputa TV. Ili uendelee kupata taarifa zote muhimu, gusa alama ya subscribe, like na ucomment ili taarifa zote muhimu ziendelee kukufikia kwa wakati. Tuwasikie wamesemaje wadau.
Kwa jina naitwa Veronica Usia Mwamlima, ni mkazi wa kijiji cha Igunda, kitongoji cha Mji Mwema. Kwanza kabisa mimi nataka kusema ushindi wa Onesmo ulionekana tangu muda. Moja, kwanza shughuli zake anazozifanya kwa jamii. Onesmo amefanya kazi nyingi za kijamii kwa ujumla, hakubagua. Kwanza kabisa alianza na watoto yatima, wajane, tumenufaika kwa Onesmo, wazee na watu wasiojiweza, pia na walemavu. Onesmo amegusa. Ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu. Tumeona matunda ya Onesmo na tuliona mbali kwamba hili jambo Onesmo akija kupata ubunge akawa kiongozi, huduma nyingi atatufanyia, kazi nyingi zitaonekana. Kwa hiyo tuliona mapema kwanza, tuliona kazi zake mapema. Kwanza kabisa upendo, hakubagua watu, aliunganisha watu, aliunganisha vijana. Kwanza kabisa tukiangalia michezo katika mkoa wetu wa Songwe, michezo kwa kweli watoto wetu, vijana wetu walikuwa mbali sana, lakini alipoanzisha hii michezo Onesmo, kwa kweli tuliona watoto vipawa mbalimbali vikaonekana. Watoto walikuwa wanashinda wengine mapolini humo, wanashinda kwenye vichaka, lakini alikusanya wote.
Kwa majina yangu naitwa Elisha Michael Nzoa, ni kijana wa Chama cha Mapinduzi, natokea kata ya Mlowo, lakini pia ni kiongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana tawi la Itete. Mimi cha kwanza kabisa napenda kumpongeza Mwalimu Onesmo kwa ushindi mkubwa aliyopata katika kura za maoni, lakini pia ushindi wake umeambatana na vitu vingi sana, hususan kama sisi vijana tumefurahi kwa sababu yalikuwa ni matarajio yetu kumpata kijana mwenzetu, mtu ambaye anafikika, kiongozi ambaye hata kesho atatutazama. Sisi nafikiri huu ndio ukombozi wa vijana wa Mbozi sasa, kwamba tutaanza kupata ajira, mambo mengi na sisi wana Mbozi tutayapata, lakini tuna imani kubwa kwamba Mwalimu Onesmo kwa sababu ni mtu ambaye ni mbunifu pia, tutapata wawekezaji wengi. Kwa hiyo hii itatusaidia sisi vijana kuweza kupata ajira. Lakini matarajio yangu mimi ni mazuri, kwa sababu na imani ya kwamba Mbozi imepata mtu sahihi, Mbozi imepata mkombozi. Hasa kilichobaki kazi ni kwetu sisi wana Mbozi kumsupport huyu kijana na kwenda naye pamoja tukafanye kazi ili Mbozi yetu izidi kuwa imara siku zote.
Kwa majina naitwa Yusuf Mwanjogombwa Tete, mwenyekiti wa kijiji cha Ichesa. Katika huu uchaguzi wa jana, sisi kama wakazi wa Mbozi au wananchi wa Mbozi tulikuwa na hamu sana ya kupata matokeo baada ya uchaguzi. Lakini baada ya kupata matokeo ya uchaguzi tulifurahi sana, kwa sababu huyu kijana ilikuwa ni matarajio yetu toka siku za nyuma, hasa hasa alipoamua kuweka kipaumbele cha michezo, kuwakutanisha vijana, kuachana na makundi ya wizi, mara nini, na kuwakutanisha na kuweka ligi mbalimbali katika jimbo letu la Mbozi. Kwa haya ni matarajio makubwa ambayo tuna hamu na yeye huyu bwana kwa kazi atakazozifanya akiwa mbunge. Pia mimi nishukuru sana tu wakazi wa Mbozi kwa kulipitisha hili jina la Onesimo Mnkondya kuwa mgombea wa kiti cha ubunge. Kwa kazi alizozifanya huyu kijana kabla hajawa mbunge, na tuna matumaini kwamba akiwa mbunge hizi kazi zote alizokuwa anajitolea tunasonga naye kazi na utu, tunasonga mbele.
Kwa majina naitwa Jona Mukisi na hapa nipo nyumbani kwa Mwalimu Onesimo Mnkondya ambaye ameanza tangu muda mrefu sana kwenye michakato ya kuwania ubunge. Na nilipofika mahali hapa, kwa namna nilivyoona population ya watu jinsi walivyokuja, nikajifunza jambo kwamba kumbe mbunge anatakiwa awe mtu wa watu, awe mtu anayefikika. Na nimejifunza kitu kikubwa sana kwake, hasa baada ya kuona watu wanaingia na kutoka nyumbani kwake, na wamekuwa wengi, amepongeza, lakini pia tunaendelea kumwombea kwamba baada ya kupita katika mchakato huu wa kura za maoni kupitia chama chetu kizuri cha CCM, tunaamini kampeni zitaanza mnamo tarehe 9 mwezi wa 9, na baada ya hapo tunaamini atafanya kampeni zake vizuri. Tunamwombea kwa Mungu, Mungu amsaidie, ikiwezekana aapishwe kuwa mbunge. Na baada ya kwa haya yote niliyoyaona, nimeona hata atakapokuwa ameapishwa kuwa mbunge, naamini wanambozi watafurahia, wanambozi wataenjoy, maana inaonekana wamepata mtu sahihi. Na light kama na wewe ungebahatika kuwepo, ungejifunza kwamba kumbe tungetakiwa kupata viongozi wa namna kama hii, kulingana na watu wanavyokuja, anapokea wana watu, ana marafiki wengi. Kwa hiyo naamini hata kwa wale ambao hawajabahatika kufika, lakini kwa Mbozi nzima, namna ilivyo jiografia ya Mbozi, maadamu anaielewa, tutarajie kupata mambo makubwa kutoka kwa Mwalimu Onesimo Mnkondya.
Kwa majina naitwa Tuparante Mbuza wa Mandela. Mimi ni mkazi wa Igamba. Na nafikiri baada ya matokeo haya kutoka, kwa maana ya kuongoza kwanza maoni Mwalimu Onesimo Mnkondya, nafikiri tutarajie mambo mengi makubwa kutoka kwake. Jambo kubwa kabisa kwanza ni uunganishi wake. Amekuwa ni kiunganishi cha jamii yetu hii. Ameunganisha wazee, vijana, kina mama, makundi yote makubwa ametuunganishia. Lakini kwa maana ya huduma za kijamii tumeangalia amefanya mambo makubwa kwenye mashule, lakini akiwa nje ya uongozi. Lakini baada ya uongozi tutarajie kuona miundombinu mingi ikiboresheka, kwa sababu ni kiunganishi cha wadau mbalimbali, na lakini tutarajie kuona mahusiano yake mazuri kwa wananchi wote, lakini pia viongozi wa chama. Mambo mengi amefanya ndani ya chama, ni mwadilifu. Kwa tutarajie hayo mengi kutoka kwake. Ukitaka kuona namna gani Mwalimu Onesimo Mnkondya anavyopendwa na kukubalika na watu, ni namna vile ulivyoona watu walivyokuwa wengi asubuhi ya leo tarehe 5 mwezi wa 8 baada ya matokeo. Lakini kama umeona jana kwenye mitandao ya kijamii watu wanahoji matokeo, wanataka matokeo ya mwalimu. Ni kwa sababu alikuwa watu wanamtaka waweze kuona. Kwa hiyo ni mtu sahihi ambapo watu wameona ni mtu sahihi hasa kwa maana ya ushindi wake, lakini tuwapongeze na wengine. Lakini Mwalimu Onesimo Mnkondya amekuja sahihi, ndio maana umeona idadi ya watu haipungui hapa nyumbani toka asubuhi mpaka masaa haya, watu wanampongeza, wanamsalimu, wanampa pole. Ni kwa sababu tu ya mapenzi yake ya dhati kwa wananchi wa jimbo hili la Mbozi. Asante sana.